Pamoja.
Ndugu yangu, tuseme kwanza alhamdulillah, mechi imemalizika salama. Haikuwa siku nzuri kabisa kwa Young Africans siku ya leo. Haikuwa siku nzuri kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Matokeo ya leo ni matokeo ambayo mchezo wa mpira miguu umekuwa ukiyatoa kwenye moment tofauti tofauti. Ni matokeo ya kushtua. Hakuna mshabiki, mwanachama au mpenzi wa Yanga ambaye alitegemea.
Kweli. Nini lita 3 za asali? Nakoa kwanza. Lita 3 za asali zimekutosha?
Sasa subiri malize basi afu niongee vitu vya maana afu tumalize.
Lita 3 za asali zimekutosha? Una cha maana gani cha kuongea sasa hivi? Yanga ishaijifia sasa hivi. Wewe unafungwa goli 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3 kweli?
Kweli.
Eh?
Haya ndio mambo ambayo tuliyatarajia baada ya kupoteza mchezo wa leo.
Sio mtiatarajia, ni lazima yatokee.
Mchezo wa leo hata mabubu wataongea. Tuliyatarajia haya. Lakini imekuwa siku mbaya, nimewambia, umekuwa ni mshtuko mkubwa kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, lakini ni mshtuko pia kwa Watanzania wote wanaopenda. Hata nyinyi waandishi wa habari mmeshtuka. Si matokeo ambayo kila mmoja aliyekuja hapa aliyatarajia. Lakini ndio football. Football imekuwa na tabia ya kutoa matokeo ya kushtua kama hivi. Kwa nafasi yetu kama uongozi wa Young Africans, hii ni mechi ya pili mfululizo tumepoteza, na ni nafasi nzuri kwetu sisi kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kupisha kalenda ya mechi za kimataifa kwa maana ya national team, kufanya tathmini ya kina ya wapi tulipotoka, wapi tulipo, na tunafahamu tunaelekea kwenye mechi ya Champions League, mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal. Kwa lazima tufanye assessment yetu vizuri ili sasa tukaamkie hapo. Hizi mechi mbili ambazo tumepoteza hapa ni pigo kubwa kwetu sisi na limekuwa kama funzo kubwa kwetu sisi, lakini ni nafasi ya sisi uongozi kwenda kujadili na benchi la ufundi na wa players kwa ujumla kuhakikisha tunaamka kutoka hapa kwenda kwenye mchezo wa kimataifa tukiwa na nguvu kubwa sana. Tumie fursa hii kwanza kuwashukuru mashabiki wa Yanga waliokuja leo Azam Complex na wale ambao walifuatilia mechi hii. La mwisho niwaambie pole, ndio football. Tulifanya kile tunaweza kufanya, lakini tumeshindwa kupata matokeo mazuri. Mpira umeamua, tumepoteza mchezo wa leo.
Ali, kikosi cha leo pengine kwa kina tofauti kidogo, sababu kuna watu ambao hawakupata nafasi pengine kutokana na sababu mbalimbali. Wapo ambao wana maoni tofauti kwamba kukosekana kwa wale wachezaji kumechangia hilo nyewe kupoteza. Unafahamu football lakini pia unaifahamu Yanga. Kukosekana kwa wachezaji baadhi kama kina Ibrahim Bacca kumepelekea nyewe kupoteza mchezo, ndio sababu kubwa.
Hiyo inaweza kuwa moja ya sababu, lakini haiwezi kuwa excuse Yanga kupoteza goli tatu mbele ya Tabora United. Tunaheshimu quality ya Tabora United, lakini sisi kama Young Africans lazima tufanye tathmini yetu, tuangalie wapi tulikosea. Sitaki kutumia excuse tumemkosa nani, tumemkosa nani, bado tunayo squad nzuri ambayo ingeweza kutupambania hapa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwapongeze Tabora, lakini lazima na sisi kama Young Africans tuketi chini tufanye tathmini yetu, tujue tunaamkaje kutoka hapa. Tayari ukiangalia msimamo wa ligi kuu sasa hivi tumeshalingana michezo na tayari tuko nyuma kwa pointi mbili. Sio pointi nyingi, lakini pointi ambayo inabidi tufanye kazi kubwa kuzipunguza tuweze kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Naamini tukijifunza vizuri kutokea hapa, hii gap ya pointi mbili ni pointi chache, tutakata hizo point, lakini pia tutafanya vizuri kwenye Champions League. Kubwa hili funzo, kila mmoja wetu aende akatathmini kwa nafasi yake, tuweze kuibua kutoka hapa, tufanye vizuri inshallah.
Mashabiki ni wachache sana ambao wamecomplain kuhusiana na kiwango cha hapa. Wachache mno niliowaona mimi. Wengi wanaonekana kuchukulia ni matokeo ya football. Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga?
Ni matokeo ya football, ni matokeo ya football, lakini kwa timu kubwa kama Young Africans kupoteza back to back mechi mbili za nyumbani si jambo linalotokea mara nyingi. Hata ukikumbuka wewe mara ya mwisho Young Africans anafungwa goli tatu ilikuwa ni mechi dhidi ya Belouizdad nafikiri, ugenini. Kwa hiyo si jambo ambalo linajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo linapotokea hilo jambo ni fursa ya sisi, of course tunaheshimu football, lakini ni fursa ya sisi Young Africans kufanya tathmini yetu. Msimu bado ndio kwanza huko mwanzoni, tuangalie sasa tunachanga vipi karata zetu tuweze kukaa kwenye mstari. Mimi naamini kabisa tunayo nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu, tunayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye Champions League, lakini lazima tuangalie hivi pigo viwili tulivyopata back to back, tuifanyie tathmini tuone tunaibukaje kutoka hapa.
Ali, kuna mpango wote pengine mshaanza kufikiria kubadilisha uwanja huu? Maana wapo ambao wana complain nje, wana complain.
Uwanja, ndio maana nimesema kwenye hizi break ya kupisha kalenda ya FIFA, hii kalenda hii ni nafasi sasa ya uongozi wa Young Africans kufanya tathmini inayokwenda kufanyika, tathmini pana.
Tathmini ambayo utauheshimu mpira, kupongeza wapinzani ambao wametufunga, lakini tathmini ya kujipima sisi kama Young Africans, wapi tunajikwaa tuweze kurekebisha, turudi kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo yote yanayozungumzwa hayo yatawekwa kwenye kapu la tathmini, alafu tunaamini tuna uongozi imara, uongozi mzuri, uongozi bora, utafanya tathmini yake nzuri na tuta bounce back kutokea hapa kurudi kwenye nafasi yetu inshallah.
Na pia kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Young Africans, wachezaji ambao wapo majeruhi watarudi lini?
Tuna Kouassi Attohoula Yao ambaye alipata injury kwenye sehemu yake ya goti na alishauriwa aupishe mchezo wa leo, tumwangalie hali yake. Lakini Ibrahim Bacca alipata kadi nyekundu. Dickson Job ana changamoto ya kanuni, of course kadi tatu za njano. Kwa tuna idadi ndogo ya majeruhi ukimweka Yao Kouassi Attohoula na Farid Musa Malik. Lakini wengine ambao of course na Boka ambaye injury yake sio kubwa sana. Wengine ambao tumewakosa leo ni sababu za kanuni. Lakini sitaki sisi tulalie hapo kwenye sababu za kanuni, lazima tuangalie kama Young Africans tunarudi vipi. Haya si matokeo ambayo Young Africans inatakiwa yapitie. Yaani kufungwa na Tabora goli 3, yes, mpira una maajabu yake, lakini lazima tukafanye tathmini, tuangalie tunarudi vipi. Haya sio maisha yetu Young Africans. Haya sio maisha ambayo Yanga inatakiwa yaishi. Kwa hiyo ni jukumu letu kama viongozi kwenda kuketi chini na kuirudisha Young Africans kwenye maisha yake aliyoyazoea.
Shukrani.
Asanteni.